For thinking about the young people of this church, of this region, and the young people of Kenya. It is perfectly in tandem with what the government of Kenya is focused on. Nyinyi mnajua ya kwamba katika kushughulikia watoto wa Kenya, elimu ni kitu ya maana. Ndio mmesikia hata jengo hilo itasaidia watoto wa sehemu hii kupata elimu. Na mnajua elimu ndio the biggest empowerment of any society can give to its citizens. Na ndio rais wetu wa kwanza aliweka msingi wa taifa letu la Kenya na akatupatia mwito wa kuondoa ujinga. Rais wetu wa pili akakuja akajenga katika foundation hiyo, akatuambia tupanue nafasi zifikie watoto wengi. Rais wetu wa tatu Mwai Kibaki akatuambia watoto waende shule na wasilipishwe pesa, wasome bila malipo. Rais wetu wa nne akatuambia haya masomo iwe 100% transition, mtoto asibaki nyumbani. Chiefs wakaambiwa wakusanye watoto wote, hakuna mtoto hata mmoja abaki nyumbani, na hata wale wanamaliza standard 8 tuhakikishe kuna 100% transition waende katika secondary school. Na mimi sasa nikafika hapo, ikawa sasa jukumu yangu, tukijenga kwa ile msingi wale wengine walinitangulia walifanya, ni kuhakikisha kwamba wale watoto wote wako shuleni, kuna madarasa ya kutosha, kuna walimu wa kutosha na kuna pesa ya kutosha ya kuwafundisha. Hiyo ndio kazi nimekuwa nikishughulika nayo, na ndio napenda kuwatangazia ya kwamba kwa miaka 3 vile mlinipatia nafasi, ile CBC ilikuwa inatusumbua. Wazazi walikuwa wanalalamika ati wanafanyishwa kazi usiku, wanaambiwa jenga hii, tengeneza gari, fanya nini. Hiyo CBC sasa tumenyorosha, iko sawa sawa. Jambo la pili, tumetengeneza madarasa na hawa wabunge tumejenga madarasa mpya 23,000. Pia nikawaeleza ya kwamba tutahakikisha kwamba kuna walimu wa kutosha. Ndio ile kazi rais wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne walifanya isiwe ni kazi ambayo inalegea. Leo mimi nataka niwatangazie ya kwamba kwa miaka 3 tumeajiri walimu wapya 100,000. Wiki hii peke yake, this week tumeajiri walimu 24,000 na kuanzia wiki ijayo watakuwa shuleni kufundisha watoto wetu. Na vile vile tumehakikisha ya kwamba pesa ya kusomesha watoto wetu inafika shuleni kabla watoto hawajafika shuleni. Wiki iliyopita kabla ya watoto wetu kwenda shuleni, tulitoa pesa bilioni 44 kuhakikisha kwamba watoto wa primary, watoto wa secondary, wote wa JSS wakirudi shuleni, walimu wetu na wale wanaotusimamia shuleni wawe na pesa ya kusomesha watoto wetu. Na mimi nataka niwashukuru kanisa letu la Kariki kwa kutambua umuhimu wa elimu na watoto wetu, na kupitia kwa jengo hii mtatusaidia katika hiyo harakati ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanashughulikiwa, wanapata elimu, wakipata matatizo tunapanga vile tunaweza kuwasaidia. And therefore I'm very happy to be part and parcel of this great